Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Maliki Hamza anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo nilikuwa nakumbuka kuna siku ambayo sitaweza kabisa kuisahau katika maisha yangu. Je, ilikuwa ni siku gani? Asubuhi mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya nne. Hakuna siku ambayo sitaweza kabisa kuisahau maishani mwangu kama siku ambayo nilikuwa nimeenda kuangalia sinema kwenye vibanda. Niliporudi ilikuwa ni majira ya saa 10 za alasiri, na kwa kuwa nilikuwa sijala toka asubuhi, ndipo nikaenda jikoni kwa ajili ya kujisevia chakula. Nilienda jikoni kwa ajili ya kujisevia chakula, na kwa kuwa siku ile mama mdogo alikuwa amepika ugali nyama pamoja na maharage, ikabidi tunijisevie wali na nyama, kwa kuwa mama mdogo anajuaga kwamba silagi kabisa maharage, anajua kabisa kwamba sili maharage. Nikajisevia wali nyama kwa sababu maharage nilikuwa sili. Niliacha kula maharage kipindi naanza shule ya sekondari Shambalai, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilipoenda hospitali nikaambiwa vidonda vya tumbo, na ndiyo sababu iliyonifanya mimi kutokula maharage. Madaktari walinishauri nisitumie vitu vyenye asidi ikiwemo maharage, na siku ile nikiwa nakula chakula kile, ndipo mama yangu mdogo akanikuta pale jikoni nikiwa nakula chakula. Nilikuja pale jikoni na kunikuta nikiwa nakula. Hivi Paulo, toka lini humu ndani ukawa unajipakulia chakula mwenyewe? Niliweza kuzungumza na mimi. Niliweza kuongea vile mamangu mdogo. Naomba nisamehe sana mama, kwa sababu nilikuwa na umekaa uani unasukwa, sikutaka kabisa nikusumbue, ndio nikaamua kujipakulia mwenyewe chakula. Nilizungumza vile. Nilizungumza vile kwa mama. Toka mchana ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa pale kwenye banda la Juma Mchina tunaangalia movie. Ina maana Paulo ushaanza kuniibia pesa, unaenda kuangalia video kwenye mabanda? Hapana mama, hapana. Juzi shangazi Rachel alipokuja hapa nyumbani, yalipokuwa naondoka nilipa shilingi 5,000, lakini sijawahi kabisa kukuibia baba, sijawahi kuiba. Yalinipa shangazi Rachel alipokuja hapa nyumbani pale juzi. Kwa kuwa baba yako siku hizi mbili tatu hayupo, ndipo unajisikia kwenda kutembea tembea popote unapotaka, si ndio? Baada ya kuzungumza vile, mama mdogo akaanza kuangalia kwenye sufuria la nyama. He, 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 he. Makubwa. Paulo, kwa nini umejisevia nyama zote na umebakiza michuzi tu na vipande vya mifupa? Hapana mama, mimi nimechukua nyama vipande vitatu tu mama. Unataka uniambie hizi nyama zote zimeenda wapi? Au kuna paka ameingia mundani kula? Au unataka uniambie mwanangu Anet ndio kazila? Siku zile sikutegemea kabisa na sitokuja kuisahau kabisa siku ile katika maisha yangu, kwa sababu mama yangu mdogo alinipiga na mwiko wa kusongea ugali kichwani. Alinipiga. Niliweza kunipiga na mwiko wa kusongea ugali kichwani mpaka damu zilianza kutoka. Nililia sana siku ile. Nililia sana mpaka nikatamani bora ningekufa pamoja na wazazi wangu. Nilitamani tu bora nami ningekufa na wazazi kuliko mateso nilikuwa nayapata kipindi kile. Nilitamani tu bora ningekufa. Nilitamani tu bora ningekufa. Na mbaya zaidi, usiku ilipofika sikutegemea kabisa kama mama mdogo angeninyima chakula. Sikutegemea kabisa. Alininyima kabisa chakula. Na mangu mdogo akaninyima kabisa chakula. Wewe unajifanya kiburi sana, Unakula mboga zote alafu nakataa kama sio wewe. Sasa leo utakula jeuri yako. Nilichukulia kama mama mdogo alikuwa ananitania tu, lakini kumbe alikuwa anamaanisha kweli. Alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Usiku ulipofika, alienda kununua chips yai na kula na mwanae Anet. Niliingia chumbani nikalala, na hata sikuvua na nguo nilizokuwa nimeshinda nazo mchana. Nililala vile vile. Nikalala vile vile bila hata kutoa nguo. Usiku mzima ule sikupata kabisa usingizi. Niliishia tu kulia huku nikiwa najisemea mwenyewe moyoni. Nilikuwa najisemea tu moyoni.
Nilisha kulia nikiwa najisemea mwenyewe moyoni, kwa nini na mimi nisingekuwepo kwenye ile ajali? Yaani haya yote yasingenikuta kabisa, bora ningekufa na mimi kwenye ajali. Nilikuwa najisemea tu. Mwanangu Paulo, sisi tunampeleka kakako Zanzibar, lakini hatutakaa sana huko. Tutakaa siku 4 tu na kisha tutarudi Dar es Salaam. Najua ungependa sana kuambatana na sisi katika safari hii, lakini usijali mwanangu. Ukifunga shule ukija Dar, utaenda pia likizo Zanzibar kwa kakako ukamuone shemeji yako. Nikutakie maandalizi mema mtihani wako wa moku mwanangu. Hayo ni maneno niliyokuwa nayakumbuka sana. Nilikuwa nayakumbuka sana usiku ule. Nilikuwa nayakumbuka sana maneno hayo usiku ule nikiwa nimelala baada ya kupigwa sana na kunyimwa chakula cha usiku. Nilikuwa nayakumbuka sana yale maneno. Niliendelea kuvumilia ile hali ya manyanyaso kwa sababu nilikuwa sina kabisa pa kukimbilia, kwa sababu nilifikiria kwenda kuishi kwa shangazi Recho, lakini pia nikafikiria kwamba shangazi bora ana chumba kimoja tu, kwa hivyo yeye na mume wake ndio wanaishi hapo, mimi nitakaa wapi? Nilifikiria vile. Baba mdogo aliporudi kutoka katika safari zake baada ya siku 3 zile alizoondoka, ndipo akaanza kupewa umbea na mke wake. Mume wangu, afadhali tu umerudi. Sikutaka kabisa kukupigia simu nikutie pressure. Hivi Paula ni wakutaka kupigana na mimi kweli mume wangu? Tatizo lilikuwa nini mpaka akafika katika hatua hiyo? Juzi ulipoondoka naye akaondoka. Alikuja kurudi usiku kabisa. Nilipomuuliza ametoka wapi, hakunijibu chochote. Akaenda jikoni kuchukua chakula. Niliendelea kumuuliza lakini hakunijibu chochote. Akanitolea jicho kali huku uso wake ameukunja, na ndipo nikaenda kuchukua fimbo ili kumtisha kumpiga nayo. Paulo akaamka pale alipokuwa amekaa na kisha kaanza kunishika nataka kunipiga. Ndipo nikapatwa na hasira nikampiga nayo ile fimbo. Ina maana Paulo kafikia levu ya kupigana na wewe. Yuko wapi muda huu? Hata najua basi mume wangu, kwa sababu asubuhi alipomaliza tu kunywa chai, hata hakuniaga, hajaniaga, hata sijui kaenda wapi. Sasa subiri arudi huko alikoenda, ataniambia. Na kama amechoka kukaa hapa nyumbani aseme tu aondoke. Isa chakula. Nilipomaliza kunywa chai asubuhi ile nikaondoka, nikapanda daladala nikaenda kwa shangazi yangu Recho aishie Mbagala Zakhem. Nilipofika nikamueleza shangazi. Niliweza kumueleza kila kitu shangazi. Nilimueleza shangazi kila kitu. Shangazi, pale kwa baba mdogo sitaweza kabisa kuendelea kuishi. Sitaweza kwa sababu mamangu mdogo ananitesa sana. Na usiku wa kuamkia leo alininyima kabisa chakula, na isitoshe alinipiga na mwiko kichwani mpaka nikaanza kutoa damu. Sitaweza kabisa kuendelea kuishi na baba mdogo shangazi. Sitaweza. Da. Pole sana mwanangu. Ulifanya nini mpaka akakupiga hivyo? Jana nilipokuwa nakula chakula cha mchana, joka kanipiga tu na kusema kwamba bibi nadokoa mboga. Hata sijui nitaishije pale. Hata sijui shangazi, sijui. Hata sijui nitaishije pale shangazi, kwa sababu hata baba mdogo naye anamsikiliza mama mdogo anachomwambia. Jana da. Pole sana Paulo. Mimi ningekuchukua mwanangu tuishi wote huku, lakini kesho kutwa mimi na mjomba wako tunaondoka hapa Dar es Salaam, tunaenda kuishi kwa Mbeya Mbarizi, kwa sababu ndio walikuhamishiwa kikazi. Sawa shangazi, lakini sijui kabisa maisha yangu yanakuwaje sasa hivi. Sijui kwa sababu nanyanyaswa sana. Nanyanyaswa hadi najiuliza kwamba kosa kubwa ni wazazi wangu kufariki mpaka mimi na sasa hivi. Najiuliza tu. Usijali mwanangu Paulo, nikifika huko Mbarizi mambo yakikaa vizuri, basi nitakuja kuchukua mwanangu tukaishi wote. Nitafurahi sana shangazi, nitafurahi sana kwa sababu wewe ndio mtetezi wangu. Lakini nakuomba usimwambie babangu mdogo na mama mdogo kwamba nimekuja huku, lakini pia usimwambie kwamba unanyanyasa. No. Sawa, usijali mwanangu. Sawa shangazi, mimi naondoka shangazi. Subiri tupike ule mwanangu ndio uondoke. Subiri tupike mwanangu ule ndio uondoke. Niliweza kusubiri chakula cha mchana pale kwa shangazi. Nilipomaliza kula ndipo niliweza kumwaga. Chukua hii 10,000 mwanangu, hizo nywele ukazinyoe, na ile itakayobaki utumie vizuri, itakusaidia kununulia sabuni kwa ajili ya kufua. Asante sana shangazi. Nilipofika nyumbani Buza kwa Lulenge, niliweza kumkuta babangu mdogo amerudi kutoka katika safari zake, kwa sababu alikuwa amekwenda shamba maeneo ya Mkuranga. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui.
Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya Nani wa Kunifuta Machozi. Je, baada ya kupewa umbeo kwamba nilitaka kumpiga mke wake alichukua uamuzi gani kwangu? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo.